Siku ya leo tutakwenda kutazama dua ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Namna gani Mtume alijilinda na watu wa aina gani? Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Naanza tafsiri alafu nitakuja maalumati. Alikuwa Bwana Mtume anasema, Allahumma inni a'udhu bik, ewe Mwenyezi Mungu mimi ninajilinda kwako, min jari su, kutokana na jirani mbaya, lakini wa min zawjin tushayibuni qabla almashibe, na najilinda kwako ya Allah, usinijalie nikapata mke atakayeniotesha mvi kabla ya muda wa kuota mvi. Full stress kila muda, wewe stress kwa kwenda mbele. Sasa hii ni hatari. Lakini kadhalika na alikuwa anajilinda sana kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mtoto atakayekuja kuwa huyo mtoto yeye ndiyo nani, kwa anamuendesha mzazi wake. Yani Mtume alikuwa anajilinda na watoto wa namna hii, lakini alikuwa anajilinda kutokana na mali ambayo itakuwa ni adhabu kwake. Mashekh zetu alituambia tuweke mstari katika maneno haya na tuanze na rumuzu alilm. Akasema wa min zawjin, ninajilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokana na mke, tushaibuni, atakayenitoa mvi, kabla almashibi, kabla ya muda wa kutoka mvi. Sasa tunaanza na ilmu. Sasa sikiliza maneno haya. Asili kabisa ya rangi ya nywele, rangi yake ni rangi nyeupe, lakini hizi nywele huwa zinapata rangi hiyo unayoiona hapo, rangi nyeusi. Kwa nini? Kwa sababu ya utendaji wa chembechembe zinazoitwa almilanin. Almilanin zinapatikana chini kidogo ya ngozi, kuna tabaka linaitwa aladama au odema, ndio tabaka la ngozi ambapo hapa pana chembe chembe zinazoitwa almilanin, ambapo hizi chembe chembe zinazoitwa almilanin zinazalishwa na chembe chembe zinazoitwa asubghia, ambazo zinazozalisha chembe chembe zinazoitwa almilanin. Na hii almilanin ndio ile ambayo kama utapigwa na mionzi ya jua ina divert kutoka kuwa mionzi mikali inabadilishwa inakuwa vitamin D, inapelekwa katika mifupa kwa ajili ya kufanya mifupa iwe strong, iwe imara. Lakini hii inapatikana wapi? Katika vijishamba vidogo vidogo, vinywele nywele ambavyo vinavyopatikana katika mwili wa huyu mwanadamu. Ni kwa ajili ya kutengeneza nywele sasa iwe na rangi hiyo ambayo unayoiona hivi sasa katika hali ya aina moja au nyingine. Balaa linaanzia hapo. Mtu anaweza kutokwa na mvi anapomfikia matukio haya. Moja likiwa ni tukio ambalo linalohuzunisha. Kila ukirudi nyumbani unakutana na mabalaa ya mke wako, furaha hauna, mvi zinatoka we mzee. Lakini awil khauf au wasiwasi, wewe umeoa mwanamke ambaye unajua ni mama huruma, yani unajua tu hapa nimetoka nimeenda kazini, anagawa kama anavyogawa pipi. Hii sasa inakufanya wewe unakuwa na hofu na wasiwasi, unatoka mvi mzee kabla ya muda. Au kadhalika kuwa na wahka, wahka umekujaa, mke anakutia jaka la moyo mara kwa mara, mvi zinatoka we mzee. Kwa nini hatua hizi unavyozipitia wewe unatoka na mvi? Kwa sababu ukiwa na stress, ile melanin zinapungua katika mwili. Kwa sababu hii itapelekea kupunguza kiwango au idadi ya chembe chembe zinazotengeneza almelanin. Basi kuna kitu kinachoitwa nini? Peroxide alhydrogen inateki nafasi. Wakati inapozalishwa alperoxide alhydrogen, hii inakwenda kutengeneza enzyme. Enzyme ambayo kanuni ya enzyme hiyo inaunguza au inaua nini? Almelanin. Ikiua almelanin, kitaalamu lazima mvi zifanyeje? Zitoke. Ndio unakuwa kama Pacome vile katika hali za namna hiyo. Hatari sana. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu. Tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako.
Kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tutakwenda kutazama dua ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
na namna gani Mtume alijilinda na watu wa aina gani. Kuna watu Mtume alijilinda nao kama jinsi ambavyo alivyojilinda kutokana na shaitan arrajim. A'udhu billahi minash shaitani arrajim. Basi pia baadhi ya watu Mtume alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu amlinde asiwe au asikutane na watu wa namna hiyo. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Tunasema akhraja at-Tabarani fi duai an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, hadithi hii ameitoa al-Imamu Tabarani fi duai, katika kuelezea dua, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie. Qal, amesema hivi: kana min duai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa katika dua alizokuwa akiziomba Bwana Mtume Muhammadin. Alikuwa anaomba nini? Anasema Allahumma inni a'udhu bika min jari su wa min zawjin tushayibuni qabla almashib wa min waladin yakunu alayya riba wa min malin yakunu alayya adhaban khalilin makirin aynahu tarani wa qalbuhu yar'ani in ra'a hasanatan dafanaha wa idha ra'a sayyi'atan adhaaha. Nakwenda sawa? Ilikuwa ni dua ya Bwana Mtume, anasema, naanza tafsiri alafu nitakuja maalumati. Tunakwenda sawa? Alikuwa Bwana Mtume anasema Allahumma inni a'udhu bik, ewe Mwenyezi Mungu mimi ninajilinda kwako, Najilinda kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min jari su, kutokana na jirani mbaya. Yani Bwana Mtume alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu amjaalie anapoishi yeye wasipatikane majirani wabaya, kwa sababu jirani mbaya ni hatari. Alhasadu mina jirani waladawatu min alaqarib. Waarabu anasema hasadi mara nyingi zinatoka kwa nani? Kwa sababu ndio anayekuona. Lakini waladawatu min alaqarib, lakini uadui unatoka kwa watu wa ndani. Ndivyo jinsi ilivyo. Tunakwenda sawa? Sasa alikuwa Bwana Mtume anaomba dua, anasema Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokana na jirani mbaya, kwa sababu jirani mbaya ni hatari sana. Tunakwenda sawa hapo? Lakini wa min zawjin tushayibuni qabla almashibe, na najilinda kwako ya Allah usinijalie nikapata mke atakayeniotesha mvi kabla ya muda wa kuota mvi. Tunakwenda sawa? Kuna wake ukiwa naye mzee utaota mvi ukitaka usitake. Sasa Mtume alikuwa anajilinda na watu wa namna hii, full stress kila muda, wewe stress kwa kwenda mbele. Sasa hii ni hatari, lazima mvi zifanyeje? Zije tu kabla ya wakati wake, sawa. Wa min waladin yakunu alayya riban, lakini kadhalika, na alikuwa anajilinda sana kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mtoto atakayekuja kuwa huyo mtoto yeye ndiyo nani, kwa anamwendesha mzazi wake. Yani Mtume alikuwa anajilinda na watoto wa namna hii. Yani mtoto ndo anakuwa na kauli, wewe mzazi hauna kauli ya kusema, atachosema mtoto ndicho, wewe huna kauli ya kusema. Mtume alikuwa anajilinda na watoto wa namna hiyo. Nakwenda sawa? Lakini wa min malin yakunu alayhi adhaban, lakini alikuwa anajilinda kutokana na mali ambayo itakuwa ni adhabu kwake. Unajua kuna watu wana mali lakini wana adhabu katika mali waliokuwa nayo. Ana magari 300, 400, yakisafiri yale magari yeye roho juu mpaka yarudi salama, ndio anafurahi. Sasa ni mali ambayo inakutia adhabu wewe mwenyewe katika hali za namna hiyo. Mtume alikuwa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu amlinde kutokana na mali za namna hiyo. Lakini wa min khalilin makirin, alikuwa anajilinda Bwana Mtume Muhammadin kutokana na rafiki mwenye vitimbi, mwenye vitimbwi, sawa. Tena rafiki huyo ainahu tarani, anasema Bwana Mtume macho ya rafiki huyo yananiona. Kuna marafiki wako hivyo, macho yake yanafanyaje? Yanakuona. Wa qalbuhu yar'ani, lakini na moyo wake unavizia, wapi ateleze mimi niweze kumlipua. Marafiki wa namna hiyo Mtume alikuwa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu asimkutanishe na watu wa namna hiyo, ni hatari sana. Huyu rafiki anakuwaje? Khalilin makiri ni upi? Ni yule ambaye in raa hasanatan dafanaha, ni yule ambaye akiona zuri kwangu hata moja atalizika, watu wasilione. Tazama maisha ya sasa tunayoishi, yani kuna watu kazi yao wanaitwa ashabu raddi, watu wa kufanyaje? Kuradi. Ndio wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajilinda asikutane na watu wa namna hiyo. Maanake ni ishara kwamba watu wa namna hiyo ni watu waovu, ndio maana yake, ndio maana yake, ishara kwamba hao ni watu waovu. Akiona zuri kwako analizika, halisemi zuri lako hata siku moja. Hivi ni kweli kabisa, mtu inawezekana hana zuri hata moja, wewe unaonaga mabaya tu. Ukiona zuri anafanyaje? Huyu ni ishara kwamba ni mtu wa hovyo, na Mtume alikuwa anajilinda Mwenyezi Mungu asimkutanishe na watu wa namna hiyo. Lakini cha ajabu, wa idha raa sayiata, akiona kosa au jambo baya ambayo nimelifanya au amelifanya rafiki yake, adhaaha, analitangaza. Naona kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anajilinda na watu wa namna hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amlinde, amnusuru katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukimwona mtu kazi yake mazuri hataki kuyatazama, yeye anatazama mabaya tu, jua ni katika wale watu ambao Mtume aliomba kwamba asikutane nao, kwa sababu hawa watu ni watu wabaya. Kama Mtume kaomba Mwenyezi Mungu amlinde kutokana na watu hao, je, hawa watu watakuwa peponi na Mtume hao? Manake Mtume atakuwa kwake na wao watakuwa, ndio utado au uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Sasa tulipokuwa tukisoma hadithi hii pale Ghazal Muslim School, mashekh zetu alituambia tuweke mstari katika maneno haya na tuanze na Rumuzu alilm. Akasema wa min zaujin, ninajilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokana na mke tushaibuni, atakayenitoa mvi kabla almashibi, kabla ya muda wa kutoka mvi. Muda wa kutoka mvi haujafika, wewe tayari unazo kwa sababu ya mke uliokuwa naye. Hapa mashekh zetu wakatuambia tuweke nini mstari, tukaanza na rumuzu alilmi inshallah. Sasa tunaanza na ilmu. Sasa sikiliza maneno haya, sawa? Mashekh zetu akatuambia launu shari alasili huwa launu labyadu. Mashekh zetu akatuambia rangi ya nywele, asili kabisa ya rangi ya nywele, rangi yake ni rangi nyeupe. We mzee, nywele zako si hizo hapo nyeusi, lakini asili yake ni rangi nyeupe. Jamani, kila mmoja huwa anarudi kule kwenye nini? Kwenye asili. Sasa asili ya nywele, asili yake ni nyeupe. Walakinahu yaktasibu launuhu bifili sabghati lmilanin, lakini hizi nywele huwa zinapata rangi hiyo unayoiona hapo, rangi nyeusi. Kwa nini? Bifili sibghati milanin, kwa sababu ya utendaji wa chembechembe zinazoitwa almilanin. Almilanin zinapatikana chini kidogo ya ngozi, kuna tabaka linaitwa aladama. Hiyo ndio tabaka ambalo, au odema, ndio tabaka la ngozi ambapo hapa pana chembechembe zinazoitwa almilanin. Tunakwenda sawa? Hizo ndo zinafanya wewe nywele zako zinakuwa hivyo unavyoziona wewe nyeusi katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa? Tunataka tuone kwa nini Mtume amesema wa min zaujin tushayibuni qabla almashib, ninajilinda kwako e Mwenyezi Mungu kutokana na mke ambaye atakayenitoa mvi kabla ya muda kufikia wa kutoka mvi katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo katika ngozi, katika tabaka la al-adama, sawa, kuna sibghatul milanin, kuna chembe chembe zinazoitwa almilanin, na ndio maana utaona wale almuhku wale albino wanakosa chembe chembe za almilanin, ndio maana wanakuwa vile, kwa sababu almilanin ndio inatengeneza ngozi, yani rangi ya ngozi ndio inatengeneza rangi ya nywele na mfano wa hayo, macho pia kuwa katika hali bora ni hii almilanin. Tunakwenda sawa? Haya, lakini kadhalika allati tantajuha alkhalaya subghati, ambapo hizi chembe chembe zinazoitwa almilanin zinazalishwa na chembe chembe zinaitwa asubghia allati tufriz sibghat almilanin, ambazo zinazozalisha chembe chembe zinazoitwa almilanin katika hali ya aina moja au nyingine. Na hii almilanin ndio ile ambayo kama utapigwa na mionzi ya jua ina divert kutoka kuwa mionzi mikali inabadilishwa inakuwa vitamin D, inapelekwa katika mifupa kwa ajili ya kufanya mifupa iwe strong, iwe imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii inapatikana wapi? Fi busailati sha'r, kwa maana katika vijishamba vidogo vidogo vinavyopatikana katika, yani vinywele nywele ambavyo vinavyopatikana katika mwili wa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Na hii ni kwa nini? Litatiyati launi alladhi yadhharu bihi, ni kwa ajili ya kutengeneza nywele sasa iwe na rangi hiyo ambayo unayoiona hivi sasa katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Walakin balaa linaanzia hapo. Lakini sasa yulahadhu, inatazamwa au inaonekana dhuhuru shari al-abyadi, yani watu wanaweza katika miili yao zikadhihiri nywele nyeupe, kwa maana mvi, inda taarrudi lihadithin musifin au alhuzni au alkhawfi au alqalaqi au alijhad. Mtu anaweza kutokwa na mvi anapomfikia matukio haya. Moja, muasifin, likiwa ni tukio ambalo linalohuzunisha, labda kila wakati yeye ana nini, amehuzunika sana, ndio walhuzni, pamoja na kuwa na huzuni kali. Unaota mvi mzee, kila ukirudi nyumbani unakutana na mabalaa ya mke wako, furaha hauna.
Mvi zinatoka we mzee katika hali za namna hiyo. Sasa Mtume akasema wa min zaujin tushayibuni qabla almashib, Mwenyezi Mungu nilinde usinipe mke atakayenitoa mvi kabla ya muda. Tunakwenda sawa? Lakini awil khauf au wasiwasi. Wewe umeoa mwanamke ambaye unajua ni mama huruma, yaani unajua tu hapa nimetoka nimeenda kazini, anagawa kama anavyogawa pipi. Hii sasa inakufanya wewe unakuwa na hofu na wasiwasi, unatoka mvi mzee kabla ya muda. Mtume akasema wa min zaujin, Mwenyezi Mungu nilinde kutokana na mke ambaye tushayibuni qabla almashib, atakayenitoa mvi kabla ya muda. Akiwa mama huruma mzee, mvi uziepuki, zitatoka kabla ya muda wake, sababu utakuwa na stress nyingi, sawa. Lakini awil qalaqi, au kadhalika kuwa na wahka, wahka umekujaa, mke anakutia jaka la moyo mara kwa mara, mvi zinatoka we mzee katika hali za namna hiyo. Awil ijhad au stress, kila wakati wewe una stress tu, mke anakupeleka puta, anakupeleka mchaka mchaka, kiasi ambacho stress zinakuwa nyingi, mvi zinakutoka kabla ya muda wake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Na hii inakuwaje? Kwa nini zitoke wakati wa unapitia mambo haya, kuhuzunika, kuwa na hofu nyingi, lakini kuwa na wahka au stress? Kwa nini hatua hizi unavyozipitia wewe unatoka na mvi? Naam, bisababi naqsi maddati almelanin, kwa sababu ukiwa na stress basi ile melanin zinapungua katika mwili. Melanin ndio zinapaka rangi hiyo nywele ili iwe nyeusi. Sasa zikipungua rangi inakuwa wapi? Unatoka mvi we mzee katika hali za namna hiyo. Mtume aliomba dua akasema, Mwenyezi Mungu asimkutanishe na mke ambaye atakayemtoa mvi kabla ya muda. Sawa?
Naam.
Kuna wake zetu baadhi, ukifika humo majumbani ni gubu kwa kwenda mbele. Ukiwahi umekosea, ukichelewa umekosea, ukisema umekosea, ukikaa kimya umekosea, ukihudumia umekosea, ukiacha kuhudumia umekosea. Sasa haijulikani, lazima utoke mvi we mzee. Yaani ndio mambo jinsi yalivyo katika hali za namna hiyo. Wallahi hatari sana. Sasa hii inapelekea kupunguza maddati almelanin, kupunguza nini? Chembe chembe za almelanin, natijata liqillati adadi alkhalaya sani'ati laha. Kwa sababu hii itapelekea kupunguza kiwango au idadi ya chembe chembe zinazotengeneza almelanin, kwa sababu mtu anakadiriwa kuanza angalau kuanza kupata mvi kuanzia miaka 35. Kisha baada ya miaka 35, kila baada ya miaka 10 unakuwa na asilimia 20 mpaka 30 za kuendelea kupata mvi katika mazingira kama haya. Sasa wewe una miaka 18 una mvi tele, mzee utakufa mapema katika hali za namna hiyo. Hatari huyo mke uliokuwa naye, shida huyo. Lakini kadhalika wayantaju peroxide alhydrogen, lakini wakati inapopungua nini uzalishaji wa almelanin, basi kuna kitu kinachoitwa nini, peroxide alhydrogen inateki nafasi. Peroxide alhydrogen inateki nafasi kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa aljuyubu sharia, vijifuko ambavyo huwa vinapeleka hewa ya oxygen pale katika sehemu ya zile shairat adamawiya, sawa, katika zile sehemu ya zinapootea nywele, shamba la nywele. Sasa ikienda pale ile oxygen ambayo imeharibika inatengeneza oxide, ikitengeneza oxide ambayo tunaita oxide alcarbon katika mazingira kama au oxide almelanin, inafanya zile melanin zinakuwa na madhara. Zikiwa na madhara zile almelanin inateki nafasi kitu kinachoitwa peroxide alhydrogen. Hali hii itapelekea sasa wewe ukitaka ustake utaota mvi. Kwa hiyo ukiwa na stress nyingi, mvi hazikai mbali na wewe. Ukiwa na hofu, uoga sana, mvi hazikai mbali na wewe. We tazama wale watu wa mtu ana wake wawili, lakini mmoja alimuoa kwa siri, mmoja akamuoa dhahiri. Hataki huyu wa dhahiri ajue, kwa hiyo inabidi aishi kwa stress na uoga, anatoka mvi huyo mzee katika hali za aina moja au nyingine, sawa. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mtume alipokuwa akiomba dua, anaomba dua ya kitaalamu.
Sio anajisemea semea tu kama jinsi ambavyo watu wanavyoweza wakahisi labda fasiri tu. Mtume aliyasema haya tena katika dhauin iliyokuwa sawa sawa. Wa maa fashli tahtimihi bifili linzim, wakati inapozalishwa alperoxide alhydrogen, hii inakwenda kutengeneza enzyme ambayo kanuni ya enzyme hiyo inaunguza au inaua nini? Almilanin. Ikiua almilanin, kitaalamu lazima mvi zifanyeje? Zitoke. Ndio unakuwa kama Pacome vile katika hali za namna hiyo. Hatari sana. Tunakwenda sawa? Lakini wayazdadu takawunu aljuyubi alhawaiya dakhila ash-sha'r. Ikiwa katika hali ya namna hiyo sasa patazidi katika vifuko vinavyopokea hewa ndani ya zile ghudda ambazo zinatengeneza nywele hizo ambazo unaziona wewe, walladhi bidaurihi, ambayo kutokana na hewa hiyo an tariqi al-oxygen, kupitia katika njia za oxygen, yuaddi ila oxide almelanin, inakwenda kupelekea hatari ya kuwa na chembe chembe zilizopata sumu, ndio zinaitwa oxide almelanin. Oxide almelanin ni zile melanin ambazo zimepata sumu au zimepata madhara, sasa hazina uwezo wa kupaka rangi nywele zako, zinatoka vile vile katika asili yake, ndio tunasema mvi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Na ukiona mvi ni ishara mzee, unakaribia kufa. Ndio jamani, washekh zetu wamesemaje? Rangi ya nywele ya asili ni nini? Ni rangi nyeupe. Kwa hiyo kama imefikia wewe zinatoka zile zile nywele za asili, asili yako wewe ni nini? Asili yako ni nini? Udongo. Kama asili yako ni udongo, maana yake inakwambia ishara gani? Jiandae, buriani hiyo. Jambo yaende vizuri katika hali ya namna hiyo, sawa. Ila maddatin adimati launi, hii inapelekea sasa kuwa katika mada ambazo hazina rangi. Tuti allauna alabyad lilbashar, ambazo zinaweza kutengeneza rangi nyeupe katika lishar, katika nywele za huyu mwanadamu. Maadamu milanini imeshaharibika, nywele zitakuwa nyeupe, kwa maana utakuwa na mvi. Kwa kuyajua haya matukio yanatokea sana kwa wanawake, ndio maana Mtume akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika min jari soi, mimi ninajilinda kwako kutokana na jirani mbaya, wa min zaujin tushayibuni qabla almashib, na kutokana na mke ambaye anayenitoa mvi kabla ya wakati wake, wa min waladin yakunu alayya riban, na ninajilinda kwako kutokana na mtoto ambaye bila shaka kwangu atakuwa mtoto huyo ni kikwazo. Yani mimi nafata amri za mtoto badala mtoto kufata amri zangu. Mtoto wa namna hiyo Mtume alijilinda kwa Mwenyezi Mungu asimpe. Sawa. Wa min mali yakunu alayya adhaban, na kutokana na mali ambayo kwangu itakuwa ni adhabu. Yani una mali lakini adhabu kweli kweli, wasiwasi umekujaa, hauli vizuri, yeye haulali usingizi kwa sababu tu ya kuogopa majambazi atakuvamia. Inakuwaje mzee? Utapata maradhi bure. Lakini kadhalika wa min khalilin, na kutokana na rafiki makirin, mwenye vitimbi, ainahu tarani, macho yake yananiona, wa qalbuhu yarani, na moyo wake unaniwinda, wapi nikosea apate pa kusema. Sawa. Lakini kadhalika in raa hasanatan dafanaha, akiona jambo zuri analifukia. Wa idha raa sayiatan, na akiona baya adhaaha, anashika mpaka maredio. Na hivi sasa katika mamitandao atakuweka mpaka kwenye mamitandao ya kijamii. Basi fahamu kabisa mtu wa namna hiyo kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad ni mtu ambaye Mtume alijilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mtu huyo. Kama Mtume alijilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mtu huyo, ukamuona hizo ndo silsila zake, mtu huyu na Mtume Muhammad baina al-mashriq wal maghrib, mbali mbali kabisa. Hata kama atajifanya mimi ndio sunna yenyewe, muongo mkubwa huyo, kwa sababu sisi hatutaki kumkubali yeye, bali tunamkubali Bwana Mtume Muhammad. Ukiona watu wa namna hiyo anatafuta mabaya yako tu, jua ndo yule mtu ambaye Mtume alijilinda kwa Mwenyezi Mungu, Mungu asimkutanishe na mtu wa namna hiyo. Maana yake sasa, hata akijifanya yeye ndio sunna imezaliwa ndani kwake, kakuwa nayo, lakini ana tabia hii, Mtume anasema huyo sio.
Na wala hawezi kuwa na mtume, kwa sababu mtume alishajilinda mtu wa namna hiyo, asinisogelee kabisa. Kama hapa duniani mtume kajilinda, huko akhera peponi ndio utakuwa na mtume. Ni kubadilika tu katika mazingira kama haya. Mabaya mtu wewe hakusaidii chochote, wala hakusaidii chochote, mwache na mabaya yake. Unaweza kumnasihi, mfate sirran, kwa siri, bana fulani bana, kuna kadha kadha, hii bana, mimi kwa mtazamo wangu naona kadha, siri. Lakini dhahiri siku hizi kila kukicha taangalia kwenye mitandao, radi kwa shekhe fulani, radi kwa shekhe. We nani? We ni nani? Yaani ni hatari. Ndio haya majitu mtume alijilinda kwayo, alafu yenyewe ndio anasema sisi ndio wenyewe. Hii dunia inakwenda wapi? Yaani Uyahudi uliopandikizwa hatari sana, ujue. Watu wanatolewa katika mila ya Kiislamu hivi hivi kwa maneno tu ambayo yanayonasibishwa kwamba ndio tunaishi vile walivyoishi sahaba, ndio hivyo walivyoishi sahaba. Mtume amekataa haya mambo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu. Tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.